Pendwa, majina yangu ni Evangelist Wambugu wa Karanja na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wakati unataka tuongee neno mahali huko utanisikia. Neno katika kitabu cha John 14 verse 1 nasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mniamini. Nataka kuongea kuhusu kuamini Mungu na msifadhaike mioyoni mwenu. Mara nyingi tunakuta ya kwamba kuna wakati hata wanafunzi walitembea na Yesu na ikafika mioyo yao ikawa ya kwamba wamekuwa wamefadhaika mioyoni mwao, kwa maana kuna wakati upepo ulifika mkali na dhoruba zikawa kali juu ya maisha yao. Na neno la Mungu nasema ya kwamba walifika mioyo yao ikawa ya kwamba wako na maswali mengi sana. Lakini wakati Kristo aliweza kuwakaribisha, Kristo akawaambia, muniamini mimi mwenyewe. Na hapa tunaona Kristo anapozungumza akiambia wanafunzi wake ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muniamini. Na tunaongea wakati kama huu mgumu, nataka kukujulisha mahali huko, muamini Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Kwa maana imani ni mambo yasiyoonekana. Tunapoongea katika mambo ya imani, ni mambo yasiyoonekana. Na hapa ni wewe ujitie nguvu. Hata tunaona Daudi akijitia nguvu wakati wake wao watoto wao walikuwa wamechukuliwa, aliweza kujitia nguvu. Kwa hivyo nataka kuamini mahali huko unanisikia, jitie nguvu mkiwa na jamii yako, wakati wa uone mchungaji wako, jitie nguvu katika Bwana na uamini Mungu, ndiye Mungu anaweza akakuokoa. Precaution hiyo unapatiwa, chukua, na ni vizuri sana kutii government yetu, lakini ningekuomba ya kwamba muamini huyu Mungu. Imani yako iweke kwa Mungu, kwa maana Mungu ndiye ameshika uhai wako, ndiye ameshika kesho yako. Kesho hujui, lakini ukimwamini Mungu na ufocus kwake, atakupeleka hapo mbele. Alijua wakati kama huu, kwa maana yeye alikuwamo na alikuwa anajua nyakati na majira. Hata siku ya leo anajua. Kwa hivyo hata siku ya kesho na siku ijao after corona kuisha anajua. Muamini Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Mungu wa uzima awabariki sana. Wacheni tuombe na ili tuweze kuamini huyu Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi hii umetukabidhia siku ya leo, tusikie neno mioyo yetu tujitie nguvu katika Bwana na tusifadhaike mioyoni mwetu. E Bwana, tutie nguvu na utupe uwezo na nguvu ya kwamba kusimama wima. Tunaombea Kenya yote mahali wako, wale wanaotusikia, wengine hawajaokoka, wengine wameokoka, ya kwamba tusaidie kukuamini wewe Mungu. Mara nyingi tumekataa kukuamini, lakini tumekuja mbele zako Bwana, tumekuamini kama Mungu na Mwokozi wa maisha yetu. Tuinue kama taifa, tubariki Mungu wakati kama huu mgumu. Tunatumainia wewe Mungu mwenye uzima. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.